Na daktari.
So
Uliniambia venye unaona, uliona ni kama huyu msichana wangu wa nyumba kuna venye ako na.
Ako na connection na hiyo kifo ya bwana yako. Msichana, unaujua nini kabisa kuhusu kifo ya mzee?
Mimi hakuna kitu yenye najua.
Hakuna kitu unajua.
Eh, hakuna kitu yenye najua. Kwani usikii?
Ulipewa pesa ngapi kutoa bwana ya huyu mama sacrifice?
Mimi sijapewa pesa. Umeona nikipewa pesa?
Ulipewa pesa ngapi?
Umeona nimepewa pesa ngapi? Kama unajua.
Kuna pesa ulipewa,
Mimi sijapewa pesa.
hata ingekuwa vizuri tungepaya.
Daktari, huyu msichana wangu hawezi fanya kitu kama huyu, kama hiyo.
Yenyewe huyu ni kama anadanganya.
Siwezi, haezi, haezi, haezi.
Kwani anajua nini? Huyu mzee hata arudi mahali penye ametoka.
Huyu msichana nimemtrust, nimekaa na yeye for long sana.
Ai. Atoka hapa uende, tusikii chenye unaongea.
4 years, yeye ndiye amelea mtoto wangu, hawezi fanya kitu kama hiyo.
Unajua nataka kukasirika sasa.
Yes.
Naweza ongea kidogo.
Hata tunaweza uliza ofisa.
Yes, unaweza zungumza, haina shida. Zungumza na daktari ama kama unataka kuzungumza na mimi.
Sasa Maasai, juu ilikuwa kesi ya polisi. Nimeona Madam Hope hajakuwa na imani na sisi. Na yenye inaongelelewa hapa ni family issues. Na kuna kazi nimeacha kwa ofisi mahali nimetoka.
Yes.
Tutafanyaje? Unaweza niruhusu mi nirudi kazini, mfungwa mkimalizana naye mumlete, ama tunafanyaje?
Mimi ni mzee na nimeona mambo mengi kuliko hii yako yenye umeona. Hiyo pesa umeshika yangu ni kama ni
Wewe umeona mambo gani? Umeona mambo gani? Wewe ni kama unaota bana. Unaniambia nini hapa?
Masai, unaona?
We.
Yaani huyu msichana ni kama anaona ni kama tunapimana.
Unajua?
Madam chenye ndafanyia huyu msichana yako ya kasia, unajua pato unataka tu uone ama mwenyewe atamke na anachileta hapa saa hii utaamini.
Masai, unajua huyu daktari ni daktari ya ukweli.
Mwenyewe ndiye ataongea chenye amefanya na pesa ngapi amepewa na nini.
Hope usikue. Sawa. Hata kama sijamaliza kuongea, ndio huyu my good friend now she's here.
Oh, yeah.
Hey, mambo?
Hey, it's been long.
Ah, si sana vile lakini.
You look so cute.
Nice, thank you.
You really look cute. Eh, Masai, siku hizi ni kama Mungu amekubariki jamani.
Tunashukuru Mungu, ni ile tu neema jamani.
Niambie, it's been long.
Mi niko poa. Safari kwaje?
Iko poa, nimetravel poa, but something is not right somewhere.
Yes.
I've been calling.
Unajua the last time nakumbuka ukisafiri kwenda India, ulinipigia simu ukaniambia Masai nasafiri, sababu wewe ni mtu nimekuwa tukiongea na wewe sana most of the time, na siku expect unaweza rudi hivi soon. Kwani ulimaliza shughuli haraka kama kulienda namna gani?
No, I just feel like something is fishy, something fishy is going on home, back home.
Yes.
So nimeona nirudi tu mapema. I've been trying to reach my husband but hashiki simu.
Yes.
For the past one week, I don't know what is happening. When I call Fei, you know Fei.
Yeah, Fei, I know your house girl.
Fei is not telling me anything.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yes, mko namna gani? Hope mko salama. Kama kawaida hapa Lenana Maasai Lokoboko. Na kama mlitazama the previous episode pale mliona vile mambo ilienda. Hope the only thing anahitaji hapa ni kupata haki ya bwanake mwenye aliuliwa. Na alizungumza daktari, alirequest kwamba anahitaji kuona msichana wa kazi ambaye alikuwa kwa hiyo nyumba hiyo siku ambayo matendo yalifanyika hiyo mauaji. So daktari akaeleza na kwamba anahitaji kuona huyo msichana wa kazi akuja pande hii aweze kuzungumza naye mawili matatu ndio tuone tunafanya namna gani. Na before niendelee jamani, make sure jamani umedunga pale kengele, wacha comment pale, alafu kama una uwezo wa kushare kwa video yangu kwa watu wawili watatu, mimi naweza nikafurahi sana, sababu that's the only support mnaweza mkapatia Masai. Na kwa wale watu wangu wa Toprex, make sure jamani umeingia pale kwa Toprex, login, make subscription pale, weka the first deposit, alafu tuone mambo yanakuwa namna gani. Kama kuna swali unahitaji kuuliza swali concerning the Toprex, namba yangu iko pale, unaweza ukanitungia motambo ama kuna namba ya customer care pale, dunga pale motambo, labda kuna kitu nataka kujua kuhusu Toprex utaambiwa. Na daktari alikuwa amerequest kwamba msichana akuje, na kwa ile heshima ambayo ofisa pia alikuwa nayo, at least ameweka maanani na akaleta msichana wa kazi yako hapa.
Na pia Hope ako hapa. Sasa mimi nataka nipatie daktari nafasi aweze kuzungumza na Hope, azungumze na afisa na pia aweze kuzungumza na msichana wa kazi, sababu daktari amesema kwamba kuna something in between. Sasa mimi sitaki kuzungumza mambo mengi, mnanipiganga kelele, ah, Maasai wanazungumza sana, we. Acha niachie hapo, niachie daktari mwenyewe afanye mambo yake. Daktari, karibu zungumza na hii familia ndio tuone wanasaidika namna gani.
Masai. Habari ya madam?
Nzuri sana daktari.
Asante sana.
Masai, habari ya siku mingi.
Yeah, nashukuru sana.
Madam Hope, uko poa?
Poa.
Asante.
Asante kwa kazi mzuri unafanya.
Asante.
Kazi mzuri mtu anaipongeza. Umejaribu sana tu kutarajia utakuja kwa haraka hivi. Na naona umekuja na mimi ndio nime request ukuja na hii msichana, tuko na mambo kadhaa nataka tuzungumze hapa kidogo kama familia. Nje kuna mambo ingine ya kiserikali na kuna ile ya kienyeji ama ya familia. Tunataka tuzungumze kidogo. So mimi naitwa daktari mkuu. Nimeletwa hapa na huyu madamu wenu huyu. Kuna mambo nataka tuzungumze kidogo hapa.
Asante.
Nyinyi mnafanya yenu huko, sisi tunafanya yetu pande hii. So far uchunguzi imefika namna gani? Naona uko na ni mabusi ama wanaita aje?
Uchunguzi imekuwa vizuri. Tulikuwa na huyu na mwingine anaitwa Jambi. Ule mwingine tumemwachilia, tumepata hana makosa.
Ana makosa.
Mwenye ako na makosa ni huyu.
Bado mnachunguza.
Bado tunaendelea kuchunguza vizuri. Yeah.
Sasa mimi nami nafanya kazi kienyeji. Juu madam aliona kazi yenu mnaifanya lakini iko polepole sana, aone kama atapata haki. Time yake ya kusafiri inakaribia, nafaa safiri wakati wowote, na anaona ni kama kazi inaenda polepole sana, ndiye ame request kama naweza ingilia nimsaidie mahali fulani penye.
Yes.
Mimi sitaki ku waste time. Nataka niulize huyu msichana maswali kadhaa na tujue what happened, ndio nimfafanulie madamu chenye kiko, tuiweke wazi kila mtu ajue.
Yes.
So msichana, we ndio unalinda nyumba, nini ili happen hiyo siku chenye unajua?
Yeah. Mimi hakuna kitu yenye najua.
Chumesi.
Hakuna yenye najua kabisa. Yeah.
Unaomboleza ama mmemaliza kuomboleza?
Naomboleza nini? Si tulimaliza kuomboleza.
Umeshamaliza.
Yeah.
So kuna madam alikuja kwa hiyo nyumba siku hiyo na kuna kitu ili happen hapo. We hakuna venye hata ungeambia huyo madam.
Mimi hakuna kitu yenye najua hata hakuna kitu yenye najua mimi. Yeah.
Masai, mambo ni mengi na ni magumu sana.
Yes, daktari.
So madam, kuna mambo mawili hapa ambayo nataka nikueleze kwa ufupi sana. Huyo mzee ama huyu marehemu alikuwa na mpango ya kando ambaye ni askari, walikuwa wamepanga kuoana, na wakati alikuja kugundua ako na bibi ama wewe ndio bibi yake, mambo ikakuwa mrama, alimshoot huyo madamu. Huyo ni askari. Ndio naona madamu, pole kusema hii ni mwenzenu, hata mmezungumza na tayari kuna kahongo mmekula.
Hakuna hongo, mwenyewe alistaki.
Kuna kahongo mmekula, ndio naona mnapeleka maneno mara mnachunguza mara.
Alikuja akajistaki mwenyewe.
Najua mimi sipendange kuficha ficha, inyi ni serikali, lakini naambianga mtu ukweli yake, akitaka akasirike aende akijua ukwe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna hongo mmekula.
Hakuna hongo juu muuaji alikuja akaandikisha.
Hey, pole sana, pole sana, lakini kusema hiyo
Muuaji alikuja akastaki. Hakuna hongo, kazi tunafanya vizuri. Yeah.
Hakuna huyo askari mnamjua, mmeonana na mbona mchamshika hata
Askari ameshikwa.
ashikwange?
Ameshikwa.
Kabisa kabisa.
Askari ameshikwa.
Lakini unajua serikali mambo yao mesiingiliangi, anaweza sema hata amesimamishwa kazi lakini anapigwa transfer ndio kuficha uchunguzi ama kuficha evidence.
Askari tumeshika ni uchunguzi, tulikuwa tunataka kujua ameua. Hauwezi.
Mambo ya askari wako na mikosi mingi, lakini kiini mimi silaumu ya askari. Juu mambo ya mapenzi pia ina mambo yake. Sasa madam, ile kitu ambaye ilisababisha hii kuua si kawaida. Naona kuna kifo inaweza tokea hata accident ya barabara, lakini si kawaida. Kuna kitu ambaye imesababisha huyu askari ashute mzee wako. Hakuna mtu ana mpango ya kando. Wengi sana maaskari wengi, hata serikali yako hapa anaweza kutuambia askari wengi ni watu ya mapenzi hapa na pale. Sasa alikuwa amependa bwana yako.
Na daktari,
So,
uliniambia venye unaona, uliona ni kama huyu msichana wangu wa nyumba kuna venye ako na
Ako na connection na hiyo kifo ya bwana yako. Msichana, unaujua nini kabisa kuhusu kifo ya mzee?
Mimi hakuna kitu yenye najua.
Hakuna kitu unajua.
Hakuna kitu yenye najua. Kwani usikii?
Ulipewa pesa ngapi kutoa bwana ya huyu mama sacrifice?
Mimi sijapewa pesa. Umeona nikipewa pesa?
Ulipewa pesa ngapi?
Umeona nimepewa pesa ngapi? Kama unajua.
Kuna pesa ulipewa?
Mimi sijapewa pesa.
Hata ingekuwa vizuri tungeangalia kwa akaunti yake saa hii, madam unaweza shtuka pesa yenye iko kwa akaunti yake.
Mimi sijapewa pesa, usikii?
Eh? Sasa msichana, nakuuliza mara ingine, unajua mambo yangu inakuanga simple tu namna hiyo, unaweza kunidharau, uniite vile unataka, lakini at the end utalia. Siko hapa kukuangamiza, niko hapa tu tusungumuse, tuone venye tunaweza maliza hii maneno tu kwa uzuri, sina ubaya.
Nilie nini? Nilie nini?
Daktari, huyu msichana wangu hawezi fanya kitu kama huyu, kama hiyo.
Yenyewe huyu ni kama anadanganya.
Siwezi, haezi, haezi, haezi.
Kwani anajua nini? Huyu mzee hata arudi mahali penye ametoka.
Huyu msichana nimemtrust, nimekaa na yeye for long sana.
Ai. Atoka hapa uende, tujui chenye unaongea.
4 years, yeye ndiye amelea mtoto wangu. Hawezi fanya kitu kama hiyo.
Unamlipa pesa ngapi kwa mwezi?
Analipwa 20,000.
Hata anaulizia pesa ya nini?
20,000.
Kwani yeye ndiye ananiuliza?
20,000 unaweza shtuka ako more than 2 million kwa account.
Ai.
20,000
Natoa wapi milioni 2?
Hawezi, nimemtrust daktari.
Natoa wapi?
unaweza save 20,000 ifike 2 million.
Natoa wapi milioni 2?
All I know is that
Ai, he.
Kuna pesa amewekewa
nimemtrust.
Nimewekewa na nani?
akatoa mzee sadaka, ndio maana nilianza nikisema
Nimewekewa na nini? Wewe hata
Sadaka,
hata
ni kama
wewe,
wewe maisha yako
wewe.
kaa chini.
iko hatarini. Before nitoka hapa nikuwekee kinga.
Wewe ona kitu yenye unaongea.
Kuna kanisa imemuingiza,
Hapana, hiyo ni kama unadanganya.
ako kwa kanisa ingine hapa
Wewe unadanganya. Wewe toka hapa.
na ameahidiwa mali.
Huyu msichana ni msichana mzuri daktari.
Hiyo ni deposit tu umepewa. Kuna pesa umeahidiwa.
Hapana, wewe mimi hakuna kitu yenye nimepewa. Hakuna kitu yenye nimepewa kabisa. Ni kama wewe unaota.
Msichana, unaweza
Nisema ukweli, hakuna kitu yenye nimepewa. Mbona udanganye?
2 million haiko kwa akaunti yako.
Hata ujui chenye unaongea wewe. Ujui chenye unaongea.
Madam,
Ujui chenye unaongea.
this is the owner mwenye ana
Huyu mtu atoka hapa aende. Huyu mtu atoka hapa aende. Tuajui kitu yenye anaongea.
Daktari, sijui kama naweza kukubelieve. Ni nini unaweza prove that ni yeye amefanya juu huyu msichana nimemtrust.
Sasa unaamini huyu mtu, unamwamini? Maadamu unaamini tu huyu mtu mwenye ajui chenye
Nimemtrust.
huyu msichana.
anasema.
Kuna watu wa kutoa watu sacrifice na mlipatana wakakuingiza box by the way, na walikuwa wasee wawili, walikuwa na pete, walikuwa wamekusalamia na wakakuingiza box mpaka mkakula lunch.
Mimi hata sijui hiyo yenye unasema. Hakuna, mimi sijui. Mimi sijui hiyo kitu yenye unasema. Mimi hata hawa wasee sijaitoka hapa kwa boma. Hiyo ni ukora, hiyo ni ukora nayo.
Unakumbuka mkikula lunch na wasee wawili?
Mimi hapana, mimi nakuranga kwa hii nyumba.
Ulipewa, ulikula lunch na wasee wawili wakakuongelesha.
Mimi nakuranga kwa huyu madamu, sijaienda kwa hao wasee. Sijaienda. Wewe ni kama unaota, wewe mzee wewe. He.
Uko na mchezo, unaona wakati ndakasirika na itakuwa mbaya zaidi.
Endelea tu. Si ukasirike kwani kuna shida? Hata saa hii kasirika.
Unajua nimekuja tu kwa amani, lakini unajua uzuri serikali yako hapa.
Kasirika hata kama ni saa hii. Serikali sasa
Serikali iko hapa. So
Usiongee vibaya hapa.
aliingizwa box, aliekewa deposit 2 million
box ya nini? Box ya nini? Mimi hiyo 2 milioni sina.
na wametarget wewe, wewe ndio next sasa. Mzee wameshamalizana na yeye.
Nani?
Sasa wewe ndio next.
Ha?
Na kuna picha yako alimeshapeana.
Wewe unaota tu hapa.
Kuna picha yako ulipigwa na blouse ya white.
Daktari, hizi mambo zako ni mingi, mambo zako ni
Madamu, acha kuamini huyu mtu. Huyu mtu
Acha
mingi.
anaota.
nikuulize madam, kuna picha ulipigwa mahali na blouse ya white na umefunga kitambaa.
Hajui chenye anafanya. Wacha kuamini huyu mtu madamu.
Kuna kitambaa umefunga na umevaa blouse ya white.
Sikia venye anaota, sikia.
Hiyo picha ndiyo imepeanwa huko. Ndio maana nimesema nimwekee. Sasa chenye utafanya itakurudia. Ndio maana lazima useme ukweli.
Wapi? Ukweli nimesema hakuna chenye najua, hakuna.
Vile unapeana sasa, msome mpeana sasa, huyo haitafaulu, wewe ndio utachukuliwa.
Hakuna, wewe unaota bana.
Unajua Masai, very simple.
Wewe mzee, wewe jiheshimu.
Wakati anang'ang'ana sasa huyu achukuliwe, wewe ndio utachukuliwa. Sasa itabidi uongee ukweli.
Anachukuliwa wapi? Hakuna, mimi hakuna kitu yenye unasema tu hapo yenye ni ukweli. Ni kama unaota mzee bana.
Mambo yangu haiendangi bure.
Wewe unaota.
Na mimi ni kama warning nakupatia simple, simple instructions.
Warning ya nini? Si ufanye saa hii, si ufanye. Chenye unataka kufanya fanya saa hii.
Unaona?
Fanya saa hii. Warning ya nini?
Madam, Musa ameshaenda. Sasa vile huyu inafaa achukuliwe, wewe ndio utachukuliwa.
Wapi?
Itabidi utuambie ukweli.
Wapi? Ni iseme ukweli ya nini? Nimesema mimi hakuna kitu yenye najua.
Daktari, mimi nilikuita hapa juu nataka ukweli.
Madamu, acha kubelieve huyu mtu.
Nataka kujua hii kitu.
Huyu mtu anaota, huyu mtu
Nataka kujua the root of everything.
Huyo
anakudanganya tu.
Na hii kesi nataka hii.
msichana alikuwa msichana mzuri sana, lakini yani ulikuja ukaingizwa tu na tamaa fulani.
Bado mimi ni mzuri. Hakuna, mimi hizo vitu zenye unasema mimi hata sijui.
Tamaa ni mbaya by the way. Juu kama wacha nikutabiria kitu.
Mimi wewe mzee sikia hizo vitu zenye unasema mimi sijui.
Ulijaribu shule, unajua uliipa mtihani.
Mimi sijui. Wapi?
Uliipa mtihani na huku ikukusaidia.
Wewe endelea kuchunguza maneno ya watu. Mimi hizo vitu zenye unaongea ni kama bure.
Sasa tamaa imekupeleka sasa kuingia kwa vitu yenye itakuangamiza.
Wewe endelea kuongea zako tu, hujui chenye unafanya.
Ama nikeuse familia yake yenyewe ichukuliwe. Naweza keusa, uko na mama, mbona hujapeana mama yako?
Ugeuze nini? Mbona unataka niitike kitu yenye sijui?
Mbona hujapeana familia?
Wewe mzee wewe, jiheshimu bana.
Unapeana boss kwa nini? Why are you giving the boss? Juu kuna mahali amesign.
Unajua mimi nashangaa vitu zenye unaongea na mimi sijui.
Amesign watu wawili. Na hii akishaangamiza nyinyi, kuna hiyo shamba, kuna venye watafanya hata hiyo shamba wataiuza na hiyo pesa itakula hiyo pesa.
Wewe endelea kuota vitu zako. Wewe endelea.
Hiyo shamba yenye mulitupa mwili ndani, unajua kila kitu.
Wewe endelea kuota. Ota kabisa.
Saa hiyo unajua kuna machozi ya mambo, ndio maana alinimuuliza unaomboleza, ati ameshamaliza kuomboleza.
Najua nini?
Hata mazishi ndiye ameisha juzi, sijui ni jana juzi lini.
Yes.
Mwenye amekufa amekufa.
Umeshamaliza kuomba.
Kwani unataka nilie mpaka saa hii?
Kai.
Ai, he.
Kazi yenye nimefanya hii yako ni kidogo na utaumia.
Wewe fanya vile unataka. Hata inafaa ufanye saa hii. Ungekuwa tu unafanya ungekaa.
Msichana,
Ndio huyu mimi.
nikuulize aje? Unajua unaongelesha huyu mzee ni kama unaongelesha
Huyu mzee hajui chenye anafanya. Manzai huyu mtu hajui anaota bana.
unaongelesha rika yako. Kusema tu kweli.
Huyu anaota.
Unajua ukimwambia atafanye kenye unaweza fanya saa hii.
Wacha afanye ama atoka hapa aende.
Unajua ni nini unaongea kweli ama unajisikiliza vizuri kweli?
Naongea ukweli. Hata wewe sikia naongea ukweli. Eh.
Shortcut ya maisha inapelekanga mtu mahali pabaya.
Wapi? Wewe ndio Mungu.
Ulijaribu uliipa mtihani,
Wewe ndio Mungu. Ai, wewe.
ukaenda university ukafukuzwa, ulifukuzwa university Masai, ama nimeongea kitu yenye haikuhusu?
Wacha kufuatilia maisha yangu. Ni nini ilikuleta hapa?
University ulifukuzwa, uliipa mtihani high school, akaenda university akafukuzwa.
Mimi hata unaota. Achana na maisha yangu. Achana na maisha yangu wewe mzee.
Mtu mwenye ameenda university anaweza fanya kazi ya nyumba?
Achana nayo.
Ama nikuulize tu swali, university unaweza enda university uende ufanye house girl?
Maswali mimi ndio umekuchia hapa. Usiniguse.
Are you normal?
Masai,
Unajua nataka kukasirika sasa.
Yes.
naweza ongea kidogo.
Hata tunaweza uliza ofisa.
Yes, unaweza zungumza, haina shida. Zungumza na daktari ama kama unataka kuzungumza na mimi.
Sasa Maasai, juu ilikuwa kesi ya polisi. Nimeona Madam Hope hajakuwa na imani na sisi. Na yenye inaongelelewa hapa ni family issues. Na kuna kazi nimeacha kwa ofisi mahali nimetoka.
Yes.
Tafanya aje? Unaweza niruhusu mi nirudi kazini, mfungwa mkimalizana naye mumlete, ama tunafanyaje? Juu hapa ni family issues na nimeacha kazi. Na ile kazi ni utumishi kwa wote, kuna wengine wananingoja. Yeah.
Mimi according to my suggestion ni kwamba Sababu Hope amesema kwamba anahitaji msaada wa daktari, na by the way pia umeongea point sababu wenyewe wamesema hii wanaweza malizana wenyewe kwa wenyewe, sababu ukiona by the moment kwamba unapata Hope ameamua kuinvolve daktari, inamaanisha kwamba kiasilimia 100 ni kama ana imani na nyinyi. So ni sawa venye umesema kwamba kama unaweza acha wenyewe wasuluhishe, well and good. Kama labda kama bado mtamhitaji kwa another uchunguzi, labda mnataka kuchunguza zaidi, nafikiri kwamba mnajua mahali mnaweza mpata. Mi sioni kama hapa kuna tatizo, Madam Officer. Yes.
Madam Hope, unakubaliana tukuachie mshukiwa ama tuende naye?
Mimi kitu nataka daktari afanye kilimleta hapa. Juu daktari alisema hii mambo ni kidogo kwake sana, na venye naona anaenda tu hivi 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 hivi, hakuna solution. Hakuna solution kabisa.
Madam Hope, kabla daktari azungumze, wacha mimi nizungumze kwa niaba ya daktari.
So
Usiseme ati haoni solution hapa. Daktari mambo yake anaendanga step by step, step by step. Na ile kitu itakuja kupata huyu msichana Madam Hope, hata usitake jua. So
Ni nini hiyo inanipata?
eh?
Ni nini hiyo inanipata?
Na msichana, mbona uko na kiburi?
Mimi
Mbona uko na kiburi hivi sana lakini huyu msichana?
endelea tu kusikiza maneno ya huyu mzee.
acha nimuulize swali.
Huyu anawadanganya.
Niko na swali kwa madam. Kuna picha uliacha kwa nyumba ama ni yako hii yenye umefunga kitambaa na blouse ya white? Umaipiga picha kama hiyo? Blouse ya white umefunga kitambaa
Wewe endelea kuota vitu. Endelea kabisa. Madamu usisikize maneno ya
Niko na
ya black.
huyu mtu.
pictures mingi kwa album yangu, sasa sijui.
Kitambaa ya black umefunga na kitambaa ya black. Hiyo picha haiko saa hata utafute mahali siko.
Wewe endelea kudanganyisha tu unasikia picha.
Iko mahali kwa watu.
Picha. Na unajua picha zinapigwa.
Hao watu ni watu wanatumia sacrifice watu na wanapeana pesa mingi sana.
Ndio maana unaendelea kusema eti picha.
Sasa 2 milioni huyu akiona anatetemeka.
Mimi sina hiyo pesa. Sina hiyo pesa.
Anatetemeka tu namna hii. Ona anaongea vile anataka.
Huyu mzee hata ni kama ananga akili.
Anajua tayari amefaulu.
Fei.
Yeah.
Najua, nakumbuka wakati Hope alikuwa anakuleta kukuintroduce kwa nyumba, nilikuwa pale na akaniuliza, Masai, huyu msichana unamuona aje?
Yeah. Yes.
Mimi nikamwambia mimi kulingana venye namuona appearance yake ni msichana mzuri, na mimi najua hakuna kitu daktari anaweza ongea ikuwe ni kama ni porojo. The only thing that daktari anaongeanga, anakuanga ashajua, anakuanga ashaona kila kitu.
Huyu anaota. Huyu anaota. Unasikia maneno yake yenye haina hapana.
Na Masai, I trust this girl with my life, with my kids, with
Madamu huyu anakudanganya, huyu mzee hajui chenye anasema.
So, Madam Officer, mimi nafikiria kwamba sitaki tukuweka hapa sana.
Yeah.
Mimi nafikiri kama daktari amefika hapa, mi naamini kila kitu itakuwa sawa. So huu msichana unajua mahali unaweza mpata, iwapo kama tutapata solution, na which is najua by leo tutakuwa tumepata solution, tutakuwa tumejua nini ili happen, nini ilifanyika. So kuliko kukuweka hapa sana na unajua labda kuna watu wamekungoja huko kwa station nini, kuna mambo mengine inaendelea. So the only way unaweza acha tu msichana hapa. Iwapo kama mtamhitaji bado mtamkujia tu, juu hakuna mahali anaweza enda.
Sawa.
Naomba umuachilie akuwe free.
Madam, nimemwachilia.
Akuwe uko free. Labda hii mambo ya jela ndiye anafanya anapanda, lakini anajua chenye nazungumza. Hata mko free. Acha nikuleta hata kitu ukalie ndio tuonane na
Daktari, mimi nitamleta, usijali.
Ona daktari, sikuwa na wakati mwema.
Saa Madam Officer, nafikiri kwamba namba yako niko nayo, tutaweza kuzungumza mawili matatu.
Yeah. Sawa.
Sawa.
Madam, kitu hitaji utatupata.
Hata mkaa pale. Nataka tuonane na wewe vizuri, kuna maswali niko na wewe chungu mzima.
Wewe endelea kuota hiyo maswali yako na niko tu ready.
Na sidhani kama unaweza ama unafikiria watu wako juu yangu. Hao watu ni kidogo sana, hata kuna chenye naweza kuwafanyia saa hii ushtuke.
Si ufanye, unangoja nini?
Wakukeuke mara 10 na watakukeuka.
Unangoja nini?
Msichana, unajua narudia mara ingine na usione ni kama nimekuja hapa Musa. Mimi ni mzee na nimeona mambo mengi kuliko hii yako yenye umeona. Hiyo pesa umeshika yangu ni kama ni
Wewe umeona mambo gani? Umeona mambo gani? Wewe ni kama unaota bana. Unaniambia nini hapa?
Masai, unaona?
We.
Yaani msichana ni kama anaona ni kama tunapimana.
Unajua?
Madam, chenye ndafanyia huyo msichana yako ya kasia, unajua pato unataka tu uone ama mwenyewe atamke na anachileta hapa saa hii utaamini.
Masai, unajua huyu daktari ni daktari ya ukweli.
Mwenyewe ndiye ataongea chenye amefanya na pesa ngapi amepewa na nini.
Hope usikuwe na we
Very serious, very
Niko na
tulia.
serious.
wasiwasi kama kwa
Tulia.
Unaona?
polisi hakuna solution,
Tulia.
Hata hakuna mahali anaenda, anarudi hapa saa hii.
huku hakuna.
Nimpatie dakika ngapi?
We tulia. So daktari, unajua mimi ni mtu ambaye anajua daktari A to Z. So ile kitu ndahitaji kufanya hapa, wacha tumpatie muda kidogo. Daktari amesema tumpatie muda kidogo. Na wale watu ambao mnajua kazi ya daktari, mnajua kitu namaanisha. So mimi sina budi. Mimi najua venye ana vitu anafanyia daktari, mimi naangalia tu nikicheka. So wacha tungoje uamuzi wa daktari.
Nikianza hii kazi lazima nimkamilishie ndio usafiri. Tafadhali, tafadhali. Najua uko na uchungu, uko na maswali mingi, lakini kazi yako nimeshaanza. Lazima haki utapata. 10 minutes anarudi hapa. Saa hii hapa hivi. Mwenyewe akuambie chenye amefanya na chenye amepewa na chenye ameaitiwa.
So my people, mimi sina budi.
Unaona?
Wale watu mnajua kazi ya daktari, mnajua kitu namaanisha. So continue tuning in. Tukingoja vile matokeo yatatokea pale, na msikuwe na wasiwasi. Na jamani, mimi nawapenda sana. Shukran. Till next time.